Karibu Tuzo Online.
Simba leo Jumapili inatarajiwa kuvaana na ASEC Mimosas katika mchezo wa hatua ya makundi wa Kombe la Shirikisho Afrika ambao utachezwa uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Simba katika hatua hii ikiwa ni timu pekee ya Tanzania katika michuano hiyo, na tunafahamu kwamba Simba imekuwa na historia nzuri katika michuano hiyo ya kimataifa kwa siku za karibuni, na tunaamini kuwa wataenda kufanya kweli kuanzia mchezo wa leo wakiwa kundi D. Clatous Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunafahamu huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba na katika michuano hii hataweza kushiriki kwa sababu hapo awali alikuwa akiitumikia RS Berkane kwenye michuano ya kimataifa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video hii na kuandika kwamba "It's a match day", kwamba leo ni siku ya mechi. "I will rooting for the team from the other side of the pitch." Nitakuwa nikiitumikia klabu yangu katika upande mwingine wa uwanja. "Come on guys, let's show them what it takes to play against Simba at Mkapa." Hebu tuwaonyeshe namna gani ambavyo inakuwa ngumu na hatari kucheza na klabu ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Hatoki mtu, Simba nguvu moja. Hiyo ni kauli ya Clatous Chama, lakini pia alisindikiza na video hii. Umsikilize hapa kile ambacho amekisema Clatous Chama.
Good morning, good morning, good morning za asubuhi. Mlishani, mlishani. Today is a great day. It's a Sunday, as you know. And Simba, we have a match. We are playing against ASEC Mimosas here at Mkapa. I wish the team nothing but the best, simply because I won't be playing physically, but spiritually I'll be with the team. I wish the team continues to keep up with the same mentality and the same zeal. Also keeping the record that we have at Mkapa, our Toki. We have to beat them. We have to send the message out there. And the 3 points will mean a lot. I mean, it's going to be a step. It's going to show how serious we are. Nguvu moja. Let's go, guys.
Kama ambavyo umeweza kumsikiliza, huyo ni Clatous Chama kuelekea mchezo hii leo. Tunafahamu huu utakuwa ni mchezo mgumu kwa Simba, lakini wanatakiwa kupambana kwa kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Simba wanatakiwa kupambana mpaka hatua ya mwisho kwa kuhakikisha wanapata matokeo bora ili kujitengenezea nafasi ya kusonga mbele hatua ya robo fainali. Wachezaji wanatakiwa kuingia kwa tahadhari kubwa na nidhamu katika mchezo huo, kwani wapinzani wao si timu ya kuibeza. Tunaamini kuwa Simba watatumia vyema uwanja wa nyumbani kwa kupata matokeo mazuri ya ushindi, ikiwa ni sehemu ya kujitengenezea mazingira ya kufikia malengo. Watanzania na mashabiki wa soka wapo nyuma yenu Simba kuhakikisha mnafanikiwa kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Hakuna kinachoshindikana. Kila la heri Simba Sports Club, wawakilishi pekee wa Tanzania waliobaki kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Unaweza kutuambia matokeo yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata.